Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia imani mwa Baba yetu aliye juu mbinguni, tunapokutana Kristo. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya kumtukuza na kumsifu na kuinua jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Nami tunaingia kwa kipindi nyingine, sitakuwa mrefu mbele yenu. Wacha nikakaribisha mtumishi wa Mungu aje akatulishe neno ambaye ni chakula Baba yetu aliye mbinguni, ambaye inaitwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Na sote tupokee neno tukabarikiwe kwa jina la Yesu. Maana tunaambiwa neno ni uzima, neno ni njia na neno ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaenda mbinguni bila kusikiza neno. Lazima tusikize neno na tufuate neno, inatuonya inatuambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu mbele yenu. Ninakaribisha Pastor Christine Muli. Karibu mtumishi wa Mungu. Makofi mazuri anapokuja. Nitume, Yesu, nitume, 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 nami nitaenda, nitume. Nitume, nitume, hata Kisumu nitume, hata Nakuru nitume, nami nitaenda, nitume. Nitume, hata Kawaida nitume, hata Naivasha nitume, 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 nami nitaenda, nitume. Nitume. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nami ni mojawapo wa kumshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa neema yake na kibali chake. Ameniwezesha, alinilinda tokea jana mpaka nikaweza kufika siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe uliyefika mahali hapa, kuna Mungu amegharamika. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa nguvu zako kufika mahali hapa, kuna Mungu amegharamika na akakupatia neema ya kufika hemani mwa Mungu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. So ni kipindi cha neno, nataka tufungue mioyo yetu tutakapoenda kupata neno. Bwana Yesu asifiwe. Na before niingie kwa neno, nitakuimbia tu nyimbo mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tujiandae kuingia kwa neno. Kunaye Mungu anayeweza, tena yeye ni mwaminifu. Usilie, usilie, kunaye Mungu anayeweza. Kunaye Mungu anayejibu maombi, tena yeye ni mwaminifu. Usilie, usilie, kunaye Mungu anayeweza. Wapendwa, kunaye Mungu anayeponya magonjwa, tena yeye ni mwaminifu. Usilie, usilie, kunaye Mungu anayeweza. Wapendwa, kunaye Mungu anayejibu maombi, tena yeye ni mwaminifu. Usilie, usilie, kunaye Mungu anayeweza. Bwana Yesu asifiwe. Huenda sana majira haya uko na kilio, lakini unapotoa machozi hayatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo ya kwamba umemkimbilia ana uwezo wa kupangusa hayo machozi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sitakuwa mrefu, tutaenda tu ya Isaia 41 kuanzia hiyo 9. Before tuingie kwa neno, acha tuamini. Asante Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, imekupendeza sana majira haya babangu, niko hemani mwako na wanao wamefika hemani mwako baba yangu. Imefika ni kipindi na kusikia neno lako kutoka kwako baba yangu. Maana ulisema ya kwamba hatutaishi tu kwa mkate, ila kwa neno linalotoka kwa kinywa chako baba yangu. Na ndio maana tumefika hemani mwako, tumesanyika, ukapata kunena nami sana majira haya Baba. Unitumie Jehova jinsi upendavyo Baba, ili ujumbe huu ambao umenipatia Baba nikapate kufikishia kondoo zako Baba. Naomba unitumie sana majira haya, ulibariki neno lako Jehova, ili nikapate kufungua watoto wako waliofika mahali hapa Baba. Naomba mwanzo mwema Jehova na mwisho mwema, kwa maana Mungu wewe unastahili, unaweza. Na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Karibu tusomeshe.
Asante. Isaia 41 kuanzia mstari wa 9 inasema, Wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia, wewe mtumishi wangu, nimekuchagua, wala sitakutupa.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia siku hii ya leo Mungu alikushika kutoka pembe za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na amekuahidi ya kwamba yeye amekushika kwa maana wewe ni mtumishi wake, na akakwambia ya kwamba hatakutupa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe uliyefika mahali hapa, kunaye Mungu amegharamika kukutoa katika hizo pengo za mateso, kukutoa kwa hizo mishimo za mizimuni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukuleta hemani mwake, na amekuahidi ya kwamba hatakutupa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe uliyefika mahali hapa, Mungu ana sababu juu ya wewe kufika mahali hapa, ya kwamba hawezi kukutupa kwa jambo lolote lile.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe tu jiandae kwa huyu Yesu, ujue ya kwamba kutoka kule duniani haikuwa kazi rahisi, iligharimu mkono wa Mungu.
Amen.
Kutoka katika kule kwa waganga, katika yale magonjwa ulio nayo, vifungo ulivyokuwa navyo, haikuwa rahisi. Kuna Mungu aligharamika, akasema huyu mwanangu sitamwacha jinsi nilivyo, ni lazima aje nyumbani mwangu akaweze kunitukuza.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuahidi ya kwamba hatakutupa. Kwa hivyo wewe mahali hapa, usijione ya kwamba uko peke yako. Kunaye Mungu ambaye aligharamika na hatakutupa. Kwa hivyo endelea kumwamini huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumtukuza huyu Mungu. Kuna ushindi katika kwa huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hajakutupa. Alikutoa katika tabia za kidunia. Ulikuwa unapenda disco vumbi, ulikuwa unapenda mambo duniani, lakini Mungu akasema ya kwamba mwanangu hatabaki katika giza. Ni lazima nigharamike nimetoka katika hema la Mungu. Kwa hivyo haujaachwa mtoto wa Mungu. Haujaachwa hata kidogo. Endelea kumwamini Yesu. Endelea kupiga goti kumwita huyu Yesu. Mwambie Yesu una sababu kuleta mahali hapa. Maana hakwenda hekalu lingine. Alikuongoza mwenye akajua mwanangu akifika mahali pale atapotea miujiza yake. Bwana Yesu asifiwe. Akifika katika lile hema ni lazima pale pale atavuna matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jitolee kwa Mungu. Wacha kusema ya kwamba umeachwa, haujaachwa. Wanadamu peke yake wanaweza kuacha, lakini Mungu peke yake hawezi kukuacha. Wacha watu wakuache, lakini Mungu peke yake hawezi kukuacha. Amesema ya kwamba sitakutupa. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama pengine sasa hauna huduma, lakini mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Kufika nyumbani mwa Bwana kusikiliza neno la Mungu, hiyo si kazi rahisi. Imegharimu mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Ndio.
Kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atuambie ya kwamba tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Hata mawimbi yainuke vipi, dhoruba ziinuke vipi, usiogope Mungu, usiogope.
Amen.
Katika huduma ulio nayo, kitengo ulicho nacho, kazi ulio nayo, vita vitainuka, lakini mtu wangu unaona kwamba Mungu amekwambia kwamba usiogope.
Amen.
Yeye amekushika kwa mkono wake wa kiume na amekwambia kwamba katika hayo majaribu yeye atakutia nguvu, kumaanisha ya kwamba katika hizo vita utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Wacha kuangalia nyuma. Fuata sauti inayokuita kule mbele. Inayokuambia mwanangu njoo. Mwanangu njoo. Kwa hivyo haufai kuogopa. Ni wakati wa kujitia nguvu. Ni wakati wa kufunga mshipi ukazane. Ni wakati wa kumwita huyu Yesu akuitikie. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapoogopa tutashindwa. Tutakapoangalia tutashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kitambo nilianzisha kilabu ya wanawake, nilianzisha. Nilikuwa niko captain mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ifika wakati nikaenda kule nyumbani. Lakini ile timu haitakufa mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hawakusema kwamba captain ameenda, hatuchezi mpira tena. Bwana Yesu asifiwe. Alipatikana captain mwingine pale pale. Na mpaka sasa hivi timu inaendelea na bado wanapata ushindi kila watakapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiogope kwa kitu. Maana nilikuwa captain na nilikuwa ni players pia. Na basi nacheza, na wewe nacheza, na watoto wanacheza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nilikuwa ni beki mahali pale. Nilikuwa nazuia mpira. Kunaweka namba 9 hapo usicheze. Bwana Yesu asifiwe.
Kumwambia Yesu, umesema ya kwamba nisiogope, basi kwa hili sitaogopa. Naomba Yesu nitie nguvu. Mtoto wa Mungu, tusiogope. Kazi ya Bwana ni ngumu, lakini ukiwa na Yesu utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Katika kufanya huduma nyumba ya Mungu kuna kazi ngumu, lakini ukimwamini Yesu ya kwamba kwambia kama usiogope, hizo vitu utashinda, haya majaribu utashinda, katika magonjwa utatoboa, katika vifungo utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, ukiogopa hata kwa ndoa hautaingia. Nisema ya kwamba mume wako anapigwa kila siku, hautolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukapigwa, katika kule kupigwa kuna baraka mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka mbele yake. Ukiogopa vita kupigwa, hautolewa. Ukiogopa kusikia uchungu, hautazaa. Ni lazima upitie. Katika kule kupitia kuna baraka ziko mbele yako. Kuna watu wanalia, kuna watu wanazaa. Ni lazima ulie kwa sababu akija kupata kazi mtoto wako utafurahi kumtazama mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa mama upinde nguo usifunge zikazane. Useme ya kwamba enough is enough. Ni lazima nitapiga mbavu nitatoa mtoto. Kwa ndoa nitaingia nipigwe nifanye, lakini nitakuwa pale pale kwa ile ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujitie moyo ili Mungu apate kututia nguvu. Tushinde haya tulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tukapate kushinda vita.
Amen.
Mambo yatainuka mengi. Nikiinuka inukilisha na nuka lingine. Lakini katika haya yote usiogope, mtoto wa Mungu. Mungu amesema ya kwamba amekushika kwa mkono wake wa kiume na atakutia nguvu kupitia hizo vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ishara kubwa ya kwamba vita utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiogope. Omba, hapana, usiangalie hiyo. Angalia Mungu amekwambia kwamba nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Kwa hivyo Mungu atakuongoza kila hatua. Katika maombi atakuongoza, katika kazi ya kuhubiri atakuongoza, katika chochote unachokifanya katika hema ya Mungu, Mungu atakuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Walio na hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaona hasira juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya kwamba watafanya watataarika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe anayekuchukia sana majira haya, usimwangalie, angalia huyu Yesu ambaye amekwambia kwamba usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Katika zile hasira wanaokuchukia, wanaokuangalia vibaya, usiogope kwa sababu katika hizo hasira wataibika wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wataibika. Watafadhaika. Sasa siku za walijua ya kwamba ninapomchukia huyu mtu ni lazima aje kwangu aniombe msamaha. Huyo si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akikuchukia, uendelea kukaza mwendo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokasirikiwa, endelea kufanya huduma yako kama kawaida.
Amen.
Kwa sababu huduma haitoki kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haitoki kwa mwanadamu huduma unayoifanya. Maombi unayoyaomba haitoki kwa mwanadamu, yanatoka kwa Mungu aliye mbinguni. Na amekwambia ya kwamba watu wanaoona hasira juu yako wataaibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna aibu inamwendea adui yako. Kuna kichapo kinamwendea adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapokasirikiwa, usikate tamaa. Kumbuka kama Mungu akwambia kwamba usiogope.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaposema kwa mabaya, wewe ni mtumishi wa Mungu unapitia changamoto, usiogope kwa sababu hiyo sio kazi Mungu alikuitia. Mungu alikuambia kwamba naenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kupitia hiyo mahubiri, kupitia kwa praise and worship, kupitia kwa kuimba kwaya, kuna kusemwa, kuna kuchukiwa. Lakini katika kule kuchukiwa, wewe wacha Mungu afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wataibika. Watatayarika maana walidhania kwamba utaanguka. Kumbe wewe badala uanguke, ndio unaendelea mbele kwenye injili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walipanga njama wa kuangusha chini. Kumbe ndio Mungu anasema ya kwamba huyu mwanangu hawezi kuanguka. Ndio anahubiri injili, ndio anaendelea kuimba, anaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe usikate tamaa. Wacha Mungu afanye kazi yake. Wacha ukasirikiwe. Makasiriko mwacha akasirike mchana kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anayo sababu njema ya kufika mahali hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aibu inawapata maadui. Mchawi aliyekuwa kuna aibu ataipata. Yule aliyekupiga vita kuna aibu itampata. Kwa sababu atalia kwamba wewe utaanguka, kumbe wewe hautaanguka. Unaenda kumwambia Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tusiogope. Mwamini Yesu kama anaweza. Ndio Nakwambia kwamba usilie kijana, usilie mama, usilie mzee, usilie. Kuna Mungu anaweza. Hayo unayopitia Mungu aliye mbinguni anaona. Na amesema ya kwamba atatayarika naye ana hasira juu yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama uko mahali hapo kama mwenzako hamuongeleshi, wewe utaaibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utaaibika. Kwa sababu unamkusirikia kwa sababu yeye aanguke, aache huduma, unamwekea fitina. Mungu anasema ya kwamba wewe ndio utaibika, yeye atainuka. Bwana Yesu asifiwe. Watatayarika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikate tamaa. Endelea kujitia moyo. Endelea kukaza mwendo. Nikisoma kitabu cha Luka Mtakatifu 17 kuanzia hiyo 1. Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule anayeleta makwazo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, ukiwa hema la Mungu, ni lazima upitie makwazo, ni lazima upitie changamoto, lakini upitie changamoto, huyo adui ndiye ataibika, si wewe. Bwana Yesu asifiwe. Makwazo ni mengi na hayatakuja kwa mnyama, itakuja kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwenyewe jitambue ya kwamba mimi ni nani katika nyumba ya Mungu. Ukuwa na ufahamu ya kwamba niko hema kwa sababu gani? Makwazo haitakushika. Tamdulia yule adui anayekupiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Amen. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia kwamba utawatafuta na wala hautawaona wale wanaopigana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtoto wa Mungu, tulia katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Wanaokupiga vita utakuja watafuta na uwakose. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanakupiga vita, utakuja watafuta. Umeamua ya kwamba wanaoona hasira juu yako, wanaokuchukia bila sababu watatarika. Sasa Mungu anakuambia ya kwamba wanaopigana na wewe kuna siku utakuwatafuta na hautawaona. Wewe ataangamiza hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atawatoa hao watu, si wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi ukaambia Mungu afagie watu wachafu katika kanisa, kama Mungu hajapenda hawataondoka, kwa sababu katika kupigwa vita katika ile kanisa, na Mungu anajua huyu mwanangu ni mtumishi wangu, anajua huyu mwanangu ni mwombezi wangu, so lazima mbuzi wa wako kupiga vita ili upate kumuita Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima hao ambao hawasikii wawe kanisani, wakiondoka mbuzi kubaki na kondoo, utumishi wa Mungu hautaomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mbuzi ziwe hapo ili upate kumuita Mungu kila wakati.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima mbuzi ziwepo zikupiga vita ili uje watafuta wakati mwingine wakose.
Amen.
Kwa sababu gani? Muwinda kutoka mbinguni mwenyewe ameufagia wewe. Lakini anapambana hivyo hivyo. Ako na watu wa mbele lakini anapambana hivyo hivyo.
Amen. Amen.
Hivyo hiyo ni kazi ya Mungu. Wewe kazi yako ni kuhubiri injili ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiona huyu mtu amezidi anamkata mdomo.
Amen.
Na akiwa mdomo wake ni nusu, hata kaa hapa ataenda. Maana ataona hii. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akipata mdomo akiwa ni nusu bado meno peke yake, hawezi kukaa mahali hapa. Ataimbaje praise and worship? Atahubiri vipi mahali hapa? Ataimba vipi mahali hapa? Mdomo hakuna, ni meno peke yake. Haiwezekani. Anaingia mitini mwenyewe, lakini hautamfukuza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema huyu mwanangu amekanywa lakini hakanyiki, amehubiriwa lakini hahubiriki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe nenda roho safi, utakuwa mtumishi wa Mungu, hauna lawama.
Amen.
Hata kitisha fagio lifagie sasa hivi. Mungu anasema hao mbuzi wako kwa sababu yako. Mtumishi wa Mungu, omba sana. Mwombezi, omba sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe, watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa ya kwamba watakuwa kitu kisichokuwa wale waliofanya vita juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu wanapigana na wewe sasa hivi. Kuna watu wana vita na wewe, wanajiona hao ni kitu, kumbe kwa Mungu si kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaunda njama kila wakati, wanapanga mipango kila wakati, wanajiona hao ni wa maana, kumbe kwa Mungu hakuna kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaopigana na wewe wanajiona ni wao ni bora kuliko wewe, wanaokuundia njama wanajiona hao ni bora kuliko wewe, lakini kwa Mungu si kitu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawafanisha kama makapi tu hao watu.
Amen.
Kwa hivyo waache wapige kelele, Mwisho wakija wakiimba wanaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa si kazi yako, tulia kwa huyu Yesu.
Amen.
Mwabudu huyu Yesu.
Amen.
Ukija kanisani njoo ukijua ya kwamba nenda hemani mwa Mungu wa baba yangu. Ukifika wapiga goti, mwite Mungu. Atakuitikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usitazame wanadamu. Usiangalie nyuma kuna nini. Wewe angalia mbele. Hata kuita na kwamba mwanangu njoo. Usiangalie watu. Katika huduma ukiangalia watu hautafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa mahali hapo lakini unajionyesha kwa ajili ya Bwana nione, hautafanikiwa. Fanya kitu kwa sababu ya kujua ya kwamba ninaye Mungu mbinguni ameniita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakuwa si kitu kwa Mungu.
Amen.
Endelea.
Nitakushika mkono wako wa kuume nikikwambia, usiogope, mimi nitakusaidia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu Baba anasema ya kwamba yeye mwenyewe atakushika kwa mkono wake wa kuume, na amekuja na kuambia kwamba usiogope, maana yeye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu huenda pakipo kuna vita, uko na dhoruba limeinuka sana majira haya, lakini katika hiyo dhoruba kumbuka ya kwamba kunaye Mungu atakushika kwa mkono wako wa kuume, na amesema ya kwamba atakusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mawimbi yameinuka, usikate tamaa. Kunaye Mungu amekushika mkono sana majira haya, amekutia nguvu na amekuahidi ya kwamba atakusaidia.
Amen.
Kwa hivyo kazi yako kubwa wewe ni kupiga goti na kumuita huyu Mungu peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena uliye mahali hapo usikate tamaa. Watu waliongea wakamaliza, usikate tamaa.
Amen.
Kuna Mungu amekushika kwa mkono wako wa kiume, na ni lazima huyo Mungu akakubariki, ni lazima huyo Mungu akushindanie vita, ni lazima akupiganie, ni lazima akuondolee mambo yote unaona kama mabaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikate tamaa. Mungu amekushika sana majira haya.
Amen.
Amekwambia kwamba atakusaidia. Kwa hivyo ni wewe usilale, mtoto wa Mungu. Ni wewe usinyamaze kwa huyu Yesu.
Amen.
Endelea kumwita huyu Mungu.
Amen.
Mwambie Baba, niko hapa, mwanao niko hapa, naye atakuitikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usinyamaze kwa huyu Yesu. Mwite huyu Yesu. Mwite baba yako aliye mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye atakujibu. Lakini ukinyamaza ukiogopa, Mungu hatakujibu. Kwa sababu Mungu hapendi watu waoga. Watu wanasema ya kwamba waoga hawataingia mbinguni. Kwa hivyo ukiwa muoga, ni wazi ya kwamba wewe hauwezi katika hii safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa jasiri kwa Yesu.
Amen.
Kuwa jasiri kwa Yesu.
Amen.
Unachokifanya kikawe cha ujasiri.
Amen.
Wacha kuogopa watu. Wacha Mungu ambaye amekwambia kwamba mwanangu usiogope.
Amen.
Nitakusaidia kwa hili.
Amen.
Nitakushika mkono kwa hili.
Amen.
Kwa mawimbi yakiinuka, usijione ya kwamba uko peke yako. Kunaye Mungu amekushika mkono wako wa kiume.
Amen.
Hata kuacha atakusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikate tamaa. Usijione uko peke yako. Amekwambia kwamba wewe ni mtumishi wake. Amekutoa katika pembe za dunia. Kwa hivyo yeye hatakutupa. Mtoto wa Mungu uliye mahali hapa, usiogope dhoruba, usiogope mawimbi, usiogope maneno, usiogope kusemwa. Kunaye Mungu amekushika kwa mkono wako wa kuume.
Amen.
Hatakuacha milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatakuacha huyu Mungu uaibike.
Amen.
Hatakuacha huyu Mungu ulie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika watashuka wakupanguse kilio chako. Malaika watashuka watapigana watesi wako. Malaika watashuka watapigana maadui zako. Kwa hivyo kazi yako mtoto wa Mungu ni kujipa moyo na kujua ya kwamba Mungu hajaniacha, amenishika kwa mkono wake wa kiume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifadhaike, usihasi watoto wa Mungu hata kulia. Machozi yako yawe ya rohoni.
Amen.
Machozi yako yawe ya rohoni.
Amen.
Wanadamu wasione chozi lako, lakini Mungu aliye mbinguni aone chozi lako. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Ufunuo 21 kuanzia 4, anasema ya kwamba naye atafuta kila chozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu yuko mahali hapa kwa kufuta chozi la kila mmoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya ufunuo ni kufunua.
Amen.
Anasema ya kwamba naye atafuta kila chozi. Hakutakuwa kilio kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo machozi yako wacha Mungu peke yake ayaone.
Amen.
Kilio chako kionekane Mungu peke yake.
Amen.
Wacha kuitakuja kwa wanadamu. Wacha kupeleka shida kwa wanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilio chako Mungu peke yake akakione. Wacha kupelekea shida jirani. Wacha kupelekea shida jirani, mtoto wa Mungu.
Amen.
Kilio chako kimfikie Mungu aliye mbinguni.
Amen.
Daudi akasema ya kwamba katika Zaburi, ninainua macho yangu juu, nitazame mlima.
Asifiwe. Kwa hivyo inua macho yako, tazama juu, mwambie Mungu, niko hapa Yerusalemu, nahitaji baraka zangu.
Amen. Amen.
Niko hapa Yerusalemu, nahitaji unifungue.
Amen.
Niko hapa Yerusalemu, nahitaji unikomboe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuenda nyumba baada ya nyumba kupeleka shida zako, hauwezi kusaidika.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida zako zimwendee Yesu. Goti lako kipiga limfikia Yesu. Chozi lako likimwaika limfikia Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na amesema ya kwamba atapangusa machozi ya kila mtu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Usiogope, Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi mkombozi wetu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatufai kuogopa.
Amen.
Mimi na wewe ni Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatufai kuogopa.
Amen.
Kunaye Mungu alitushika mkono, naye amesema ya kwamba yeye ni mkombozi wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata ugonjwa ulio nao, Yesu atakukomboa katika huo ugonjwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vifungo ulivyo navyo, Yesu ndo atakata hiyo minyororo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefungwa na wachawi kwa muda mwingi, mkombozi Yesu Kristo ndo atashuka kukomboe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika vifungo ulivyo navyo, mwanadamu hawezi kukufungua, mtoto wa Mungu. Mwanadamu hawezi kukufungua, lakini Yesu Kristo anajua mahali ulipo una shida gani. Na malaika wake akamwambia malaika, nenda Yerusalemu, kafungua kijana mahali pale.
Amen.
Nenda Yerusalemu, fungua wewe mahali pale. Nenda Yerusalemu, fungua mzee mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye mkombozi wetu. Hatujafika kwa maneno mahali hapa. Yesu pekee yake ametuambia kwamba tukusanyike mahali hapa. Na tukawa tuko wawili watatu mahali hapa, Yesu huwa katikati yetu. Kwa hivyo mahali tulipo tuko zaidi ya watu 100.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu yuko mahali hapa.
Amen. Amen.
Anahitaji tu ombi lako, anahitaji hoja yako, anahitaji chozi lako, akapata kulipangusa huyo Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sasa jirani yako kuna shida gani? Shida ni yako, yeye shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Shida za watu moja kosa fanani.
Amen.
Mimi niko mgonjwa, yule ako na shida ya njaa, yule hana nguo, yule hana chakula. Kwa hivyo tupige goti tumuite Yesu. Mkombozi aliye mbinguni ashuke atupanguse machozi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu kwa Mungu, mwenyewe shida yake tofauti tofauti. Kwa hivyo tumefika mahali hapa, tujengane kiimani ili tupate break ya maombi, tukapate kumuita huyu Mungu katika siku tulizo nazo akatuondolee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiogope. Safari hii bado tunaanza. Kwa hivyo tusiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeambiwa ya kwamba wanaoona hasira juu yako watatayarika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukakwambia kwamba usiogope kwa sababu huyo Mungu amekushika kwa mkono wake wa kiume. Ni hakika Mungu hawezi kukuacha ukapotea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio wakati ya kwamba mahali hapa before aondoke alikwambia ya kwamba je, ukimwacha Mungu utakuwa namna gani vipi? Akwambia tena Mungu akikuacha utakuwa namna gani vipi? Aliwachoma maswali mawili akakwambia kwamba jibu nalo wewe. So jiulize sana majira haya, mimi kama nitaogopa nitakuwa nimemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wa kutia bidii, umuite huyu Mungu aliye mbinguni naye akuitikie.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiogope. Wacha kuangalia nyuma. Nyuma ulitoka, angalia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ya nyuma unayajua, angalia huku mbele ambapo haukujui kuko vipi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua tulikuwa tuna disco vumbi sana, tukifanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, lakini Mungu akasema ya kwamba mwanangu, katika hizo vifungo toka, njoo niabudu, njoo nitukuze, njoo nisifu katika nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tusiogope. Endelea ukimaliza.
Amen. Tazama, cha kupuria chenye meno, utaifikisha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uko mahali hapa Mungu akufanya chombo kipya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uko mahali hapa Mungu akutengeneza siku ya leo.
Amen.
Uwe chombo kipya cha kusaga milima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ubaya hautakuwa kwako, masengenyo haitakuwa kwako, mambo ya kidunia haitakuwa kwako.
Amen. Ndio.
Wewe ushakuwa chombo kipya.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe si scrap, wewe ni chombo kipya cha kusaga milima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwako hakutakuwa na mawimbi tena.
Amen.
Wewe utakuwa umewekwa makali na Mungu.
Amen. Amen.
Hautaogopa vita tena.
Ndio.
Hautaogopa majaribu tena.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Kipya. Chombo chenye thamani kwa huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chombo chenye thamani kwa huyu Yesu. Tumekuwa chombo kipya kwa Mungu.
Amen.
Furaha kwa ndani ya Yesu. Furaha kuwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna raha ya kipekee.
Amen.
Kumbe walikuwa scrap. Sasa umekuwa chombo kipya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuwa chombo cha kusaga milima. Kwa hivyo milima haitakuwa tena kwako.
Amen.
Mawimbi hayatainuka tena.
Amen.
Shida hazitakuwa tena kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utakuwa ni chombo cha thamani kwa huyu Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Fanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nao utafanya vilima kuwa kama makapi, utawapepeta na upepo utawapeperusha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa chombo kipya. Saga milima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo itakuwa milima kwako haionekani. Tena akasema ya kwamba utakuwa kama makapi, kama maadui kupiga vita. Yesu anahesabia kuwa hao ni kama makapi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanahesabiwa kama makapi, si kitu mbele zako. Tena imeambiwa ya kwamba upepo utawapeperusha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo adui yako sahihi ajipange. Kuna upepo unaenda huko nyumbani kwenu.
Amen.
Unaenda kupepeta hao watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui sahihi ajipange.
Amen.
Lazima upepetwe.
Amen.
Mwaka huu lazima ukapenye. Mwaka huu lazima ukajenge.
Amen.
Mwaka huu lazima ukaolewe.
Amen.
Kwenu. Hakutabaki mchawi kwenu.
Amen.
Lazima Mungu akapepete hao watu.
Amen.
Lazima Mungu apepete hao watu.
Amen.
Hautabaki kilio kila siku.
Amen.
Mungu anafanya msako huko kwenu. Inua imani yako juu ya kwamba Mungu aliye mahali hapa anaingia kijijini kwenu, anapepeta wachawi, anapepeta maadui.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima adui akuachilie.
Amen.
Lazima mchawi akuachilie.
Amen.
Ni lazima Mungu mwabudu. Ni lazima Mungu akufanya chombo kipya chenye thamani mbele zake, cha kupendeza mbele zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlima hautaonekana kwako. Majaribu hayataonekana kwako. Utayasaga saga kwa sababu utakuwa ya kwamba wewe ni chombo kipya chenye nguvu, chenye thamani. Kwa hivyo lazima milima ukaisage, ni lazima majaribu ukayashinde, ni lazima vita ukavishinde.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautabaki ukilia siku zote.
Ndio.
Mungu anayekutuma ya kwamba usitoke Mungu usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna upepo unaenda kwenu leo, ukapepete watu huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ploti unayoishi kuna upepo unafika hapo unapokaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua imani yako ya kwamba Mungu anafanya kazi siku ya leo, mahali unapolala, mahali ulipozaliwa, mahali ulipo leo, kuna upepo unaenda leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa unapepeta maadui, unapepeta wachawi, wazee shida wamekaa katika tunguli zao. Mungu anawapepeta siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nao utamfurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaambiwa ya kwamba upepo wa kisulisuli utaenda kuwapepeta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao watamfurahia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu atakuwa amefanya kazi ya kule kwenu, ameharibu mizimu kule kwenu, ameharibu madhabahu kule kwenu, ameharibu wachawi kule kwenu, maadui amewasambaratisha.
Amen. Amen.
Utamfurahia Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo tunakwambia hivi, jitie moyo, jipe nguvu ya kuamini ya kwamba Yesu aliyemwabudu mahali hapa hajalala na siku hata moja. Kila wakati mpango mizuri juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haujakuja mahali hapa kutoa Mungu. Kuna mpango Mungu ameuandaa juu yako. Unaweza kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usikate tamaa. Jipe moyo. Wakwambia kwamba usiogope, mtoto wa Mungu usiogope. Kuna pepo kutoka mahali hapo tutaka ukafanya nini? Lakini tulia kwa huyu Yesu akutengeneze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulia kwa huyu Yesu akakuunde. Tulia kwa huyu Yesu akupatie baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea ukimaliza.
Amen. Maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana. Ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia. Mimi Mungu wa Israeli sitawaacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaomba ya kwamba maskini koo zao zimekauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanahitaji maji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Lakini Mungu amekwambia kwamba hata kuacha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kama kutoka mahali hapo utapata maji, ukitoka utapata chakula.
Amen.
Asifiwe. Usikate tamaa, usikate tamaa wa Mungu.
Amen.
Mungu amesema ya kwamba wewe maskini umekauka koo yako, Mungu atakupatia maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna wewe lakini siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikate tamaa wala usilie. Mwamini tu Mungu aliye mbinguni ya kwamba anaweza.
Amen.
Anakutoa Yesu kwa mahali pamekaa. Kuna shida gani ulio nayo unapita mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametengeneza njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusikate tamaa, mtoto wa Mungu.
Amen.
Tuzidi kukaza mwendo. Tuzidi kumwomba huyu Mungu wa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikate tamaa, mtoto wa Mungu. Tujipe moyo.
Amina.
Tujipe moyo. Katika safari ni ngumu hii safari, lakini tukiwa na Yesu tutashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa na Yesu tutapea popote pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde.
Ndio.
Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali penye jangwa ni mahali hapo hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amesema hapo jangwani patakuwa ziwa la maji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mahali hapa ni jangwa sana majira haya, lakini katika hilo jangwa utapokea baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hautakosa maji wewe, hautakosa chakula wewe, hautakosa mavazi wewe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo jangwa lililo sana majira haya una migumu kabisa, hata hauwezi. Mungu amesema ya kwamba hapo hapo jangwani kuna ziwa alitengeneza mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mtoto wa Mungu unafunguliwa sana majira haya. Hautakuwa jangwa kila siku, hautakuwa mtu na magonjwa kila siku, hautakuwa mtu wa mahangaiko kila siku.
Amen.
Hapo hapo jangwani panatokea maji hapo jangwani, panatoka chakula hapo jangwani, panatokea ndoa hapo jangwani, panatoka kazi hapo jangwani.
Amen. Mm. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anaweza.
Ndio.
Hakuna siku Yesu alisema kitu akashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu sana ni jangwa, akitafuta kazi hapati, kwa ndoa hakuna amani, kwa huduma kuna vita.
Amen.
Usiwahi kata tamaa. Hapo hapo Mungu anafanya kitu, hapo hapo Mungu anafanya kitu.
Amen. Amen. Amen.
Lazima uendelee na safari yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautarudi nyuma, haurudi nyuma, mtu wa Mungu. Usikate tamaa. Mwambie Mungu, umesema ya kwamba mahali kwenye jangwa kutengeneza ziwa. Niko hapa siku ya leo, nahitaji maji nikunywe, nahitaji chakula babangu, nahitaji kazi mahali hapa, nahitaji mtoto babangu.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Katika hilo ziwa lina baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hilo ziwa kuna mafanikio mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwahi kata tamaa.
Amen.
Usiwahi kusema kama mimi Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha.
Amen.
Amekwambia kwamba usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautaacha mtu wa Mungu. Usiogope tu.
Amen.
Jaribu ni ya muda, makwazo ni ya muda, vita ni vya muda.
Ndio. Amen.
Katika hilo jangwa kuna maji, katika hilo jangwa. Yesu asifiwe. Kuna ziwa linaundwa siku ya leo.
Amen.
Mtoto wa Mungu, usikate tamaa.
Amen. Amen.
Endelea kutafuta kazi, endelea kumwita Yesu.
Mm. Amen.
Katika nyumba yako hakuna amani, usikate tamaa.
Amen.
Unayo jibu mbinguni mama ameliandaa siku ya leo.
Amen.
Kuna jibu ya maisha yako katika kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kupiga goti. Utakibarikiwa siku ya leo, usione wivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione wivu. Babangu mimi Mungu wangu unaniona jinsi nilivyo. Umembariki yule, nibariki na hata nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usianze kupiga kwanza kwa sababu amebarikiwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amepata amani katika ndoa yake, unampiga vita? Hapana. Mwambie Mungu, mtenda kwa yule mama fulani, hata kwangu pia nakotenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Jangwa, mwerezi, mshita, mhadasi na mbono.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitamtia katika nyika mberoshi, mtidari na mteashuri pamoja, ili waone na kujua, wakafikiri na kufahamu pamoja, ya kuwa mkono wa Bwana ndio uliofanya jambo hilo, Mtakatifu wa Israeli ndiye aliyeliumba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakapobarikiwa, sio wewe umeongoza ubarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mkono wa Bwana Mungu wa Israeli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana ni mtakatifu ametenda hayo yote.
Ndio. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiinuliwa, usiseme ya kwamba mimi nimeshajiinua.
Amen.
Ujue ya kwamba kuna mkono wa Bwana umegharamika.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kufika mahali hapa si kazi rahisi.
Amen.
Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo.
Eh. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tuweke hoja zetu za nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mahali hapo umekuja, andaa hoja ya nguvu, pelekea Yesu. Yesu asifiwe. Andaa hoja ambayo iko na nguvu, imkujia Yesu Kristo siku ya leo.
Amen. Amen.
Hata kupeleka hoja na kubabaika, peleka hoja ya nguvu, peleka mahitaji yako ya nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha kupeleka mbea kwa Yesu wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anahitaji hoja, hataki umbea.
Amen.
Anahitaji maombi, hataki umbea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andaa hoja yako ya nguvu siku ya leo.
Mm.
Utakapoenda mbele za Bwana, mwambie Mungu hoja yako ya nguvu, atapata kukutendea.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio umefika mahali hapa lakini watakuombea hadi yako upate kuanguka. Mungu hataki hiyo hoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki hiyo hoja kama fulani anguke.
Amen.
Anataka hoja ya kwamba nifungue maisha yangu, nibariki Yesu wangu, niinue kiwango chengine.
Mm. Amen.
Anataka hoja ya nguvu, hataki umbea huyu Yesu wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uko mahali hapa, andaa hoja yako ya nguvu.
Amen. Amen.
Usitoke jinsi ulivyoingia.
Amen.
Nataka ukatoke na mtoto wa Mungu mahali hapa.
Mm.
Utoke ukiwa Yesu ameandaa baraka zako. Utoke ukiwa Yesu ameandaa miujiza yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na tubarikiwe sote.
Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.